Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa matumaini kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Naona ameamua kurusha kijembe kwenda kwa upande wa Team Kiba na ALIKIBA kiujumla. Diamond kama alivyosema yeye toka ilikuwa mwezi wa sita mwishoni kwamba mwezi unaofuata utakuwa ni mwezi ambao mamangu anasherehekea siku yake kumkumba kuzaliwa ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Akisema kwamba baada ya hapo atakuwa anachia ngoma back to back, atakuwa anachia ngoma back to back, na akiachia ngoma back to back basi akasema kwamba nitakaa namba 1 on trending kuanzia mwezi wa 7 huo mpaka mwezi wa kwanza. Au atakuwa anaachia baadhi ya wasanii ambao anawaheshimu watakuwa wanakaa nafasi ya kwanza, lakini wale ambao wanaita midomo midomo basi yeye atakuwa anawazika. Na kweli of course aliweza kutoa ngoma yake ya kwanza My Baby, ikatembea ikawa namba 1. Ametoa Shoe imekuwa namba 1, lakini pia ameachia hii hapa ambayo ameshirikishwa na Jux Enjoy, ni Jux featuring Diamond Platnumz ipo namba 1. Inakimbiza kweli kweli. Sasa Diamond ameamua kurusha vijembe kwa sababu baada ya kuwa ameachia ngoma pia ALIKIBA ameweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Sumu akiwa amemshirikisha MARIOO. Wote hawa ni wasanii ambao ni wakubwa. MARIOO pia kwa sasa ana jina kubwa, anashindana na hawa wasanii wakubwa wenzie, lakini pia ALIKIBA ni msanii mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo wote wakubwa wamekutana kwenye kipindi ambacho Diamond yupo kwenye peak kweli kweli. Lakini watu wanakuambia kwamba Diamond bana ni kama vile wamemchokoza kwa sababu yeye kipindi alikuwa busy na mambo ya media, alikuwa busy na mambo ya kutengeneza media yake, vitu kama vile, alikuwa hatoi nyimbo yoyote, alikuwa ameamua kukaa kimya. Aliwaachia wasanii wafanye kazi, ili atakapokuja kuanza kufanya kazi yeye basi wasije kuanza kumlaumu maana atawapoteza kweli kweli. Diamond amekuja kurusha kijembe na kusema kwamba nawakumbusha tu hiyo inawatoa jasho kwa namba 1 hapo ni Enjoy audio tu, haina interviews wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa diko kwa njia. Kwamba hiyo ngoma ambayo naona ipo namba 1 on trending kwa sasa ambayo ni Enjoy, ni audio. Anawaambia kwamba nawakumbusha tu hiyo inawatoa jasho kina ALIKIBA, wasanii wote ambao mko hapo chini, inawatoa jasho ni audio tu, haina interviews wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa aliko kwa njia. Akaweka emoji ya kuaga kwa helini. Kwa manake anarusha kijembe kwenda kwa kina ALIKIBA. Wasema Simba ape maua yake jamani, tuache wivu na unafiki kabisa. Watasema analipia kuongea hivyo. Nipe mkono tushindane. Sema sumu imetoka muda mbaya jamani. Sema huyu siku hizi amekuwa na mdomo sana. Yaani yeye ameanza kuwa kama vile Harmonize. Harmonize amekuwa sasa, ameacha mambo ya makiki ya kijinga. Unafiki, so kama unafiki zambi jamani. Nyimbo ya Jux na Diamond akamfunika sana. Sio uchokozi bali kasema ukweli. Nyimbo ilitoka kimya kimya, hakuna aliyetegemea kwamba Jux atakuwa na Simba. Watu walizoea attention. Wasema lakini wao ndo wamemwanza, kwa nini waseme trending inanunuliwa? Yeye tunajua ni msanii mkubwa, lakini hiki kinachoendelea ni kuonyesha chuki na huwa hapendi wanaofanya wenzie wanapofanya vizuri. Ila kweli jamani, kumbukeni hiyo ni audio. Sumu tunaisikiliza wakati wa sasa na wakati ujao hatuchoki. Yaani huyu msanii ni loko sana. Yeye analilia trending za YouTube kweli. Huyu naye siku hizi ikawa kama Juma Lokole tu. Diamond msanii mkubwa anaanza kulilia mambo ya trending. Hasa ndo nini kweli kweli jamani? Ni aibu. Hii inaitwa ni vita, ni vita mraa. Sasa kwamba hajamtaja mtu, lakini huyu Juma akafunikwa sana huko TikTok. Verse ya Diamond ndo inapigwa tu. Wasema unajua kweli kuwapanikisha Simba. Safari hii kazi wanayo. Simba kaamua kufanya kazi. Wewe ni zombi Simba la Masimba Dangote. Biti yenyewe kakopi ya Spailo. Domokaya wanashindana na Chino Wanamani. Msenge. Nasema hii ni vita kali sana mpaka raha. Ukikosa bando lisali moja unakuta post nyingi mpaka unaanza kukereka. Wasema huyo mwamba mamae, ngoja uendelee na ungese wao huko, mara sumu mara nini. Huyu Diamond atawatoa roho nyie. Kwani mpaka leo hawajampata wa kuwazuia trending. Ila tukiacha utimu, hii nyimbo ya Enjoy ni moto kweli kweli.
Wasema shida sio uchokozi, shida wamemshindwa kushika hata namba moja. Wasema huyu jamaa nishaona anapenda haya mambo ya kushindana Watanzania wenzake, anapenda kushindana na Watanzania wenzake. Ndo Diamond alivyo, inaonekana yeye kwake ni furaha kweli kweli akiona anashindanishwa. Wasema ya maneno haya ya kuongea hivyo amelipia milioni 100. Muda wa michambo sasa, mwambieni tu ngoma moja imepambana na nyimbo mbili. Hapa sasa ndo tunatambua kuwa wewe ni Mzaramo sio Muha. Diamond ni Simba. Wasa kwamba kwani shida ni nini jamani? Yeye ndo kasema hivyo. Asema kwamba mimi swala sio Simba mpaka mmoja atoe kamasi mwezi huu. Diamond kashamua. Nashangaa ALIKIBA, yani kila akiachia wimbo lazima aende media kuhojiwa kama underground tu. Chezea Mondi wewe, acha awachachafye. Kwamba huyo ndo Simba. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kusema Diamond huwa ni mchokozi, anawachokozaga yeye mwenyewe, halafu anakuja baadaye anawaambia mambo ni fire, mambo ni mengi, mambo ni fire, mambo ni mengi kweli kweli. Diamond Platnumz anaona anakuwa na utoto mwingi sana. Diamond anakuwa na utoto mwingi sana, inabidi abadilike naye pia bana, akue. Inabidi akue kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kutani on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa taarifa na updates zaidi.